Father.
Atatenda.
Tutawakimbiza hawa watu, tutakimbiza hawa maadui, tutakimbiza hii magonjwa.
Usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Mawazo yake siyo yetu, njia zake si kama zetu, mbingu zilivyo juu ya nchi, mawazo yake ni makuu. Ataagiza fadhili zake, wimbo wake kwangu usiku, sifadhaike, usiname, tumainie.
Makosa yenu hamjui nyimbo nyinyi. Mjua tu ya
Kama mvua ishukavyo toka mbinguni
hamjui nyimbo nyinyi, mwajua tu.
na neno lake kwa kinywa chake halitarudi,
Neno amesema na kinywa chake hairudi bure.
atatimiza mapenzi yake, atatenda alivyosema, aliahidi atatenda.
Situimbe jamani, hamjui kabisa hiyo wimbo. Atate tumainie Bwana.
Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, atatimiza mapenzi yake, atatenda
Halitarudi. Baba, timiza mapenzi yako. Alivyosema,
aliahidi, atatenda.
atatenda. Tumainie Bwana.
Kama mvua
Thank you my Father.
toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa
Uko hapa hujaokoka, uko hapo hujamjua Bwana kuwa mwokozi maisha yako.
halitarudi,
Nafasi hii unaweza kuja mbele.
atatimiza mapenzi yake, atatenda alivyosema, aliahidi atatenda.
Bwana atatenda. Oh my Father. Atate tumaini. Baba yuko tayari kutembea na wale ambao wanamrudia kwa moyo mweupe. Uko hapo urudi nyuma, uko hapo hujaokoka, uko hapo unataka kuregesha uregesho wako katika Mungu. Unataka kuanza uhusiano Mungu atembee na wewe. Lakashikekelibakoshanda. Kuna watu ambao wanafaa kuwa wanafanya uamuzi mbele za Bwana. Thank you Father. Thank you my Father. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Naongea hapo na wasichana watatu, kwa sababu ya njia moja ama ingine, njia moja ama ingine, umerudi nyuma wewe msichana, kwa njia moja ama ingine ambayo haitajwi, umerudi nyuma. Wewe ni mama na mzee, unataka kuokoka, uregeshe uhusiano wako na Mungu, waweza kuja mbele hapa. Kuna wasichana nasikia kwa masikio yangu watatu ambao wanajua kabisa kwamba wamerudi nyuma, walirudi nyuma, wanataka uregesho, waje hapa, waje hapa, waje hapa. Unajua ulikuwa umeokoka, lakini kwa njia moja ama nyingine ukajichanganya, na unajua unasahi, unasikia dhamiri na kuambia bado uhusiano wako na Mungu si kamili. Ninakuita watatu hapo, na sitakuita mara nyingine, nitakuita uje. Unajua mwenyewe njia zako si nzuri na Mungu. Ndio Mungu akupiganie, ndio Mungu asome na wewe, ndio Mungu akutetee. Ni mpaka uhusiano wako na yeye uwe sawa na yeye. Nakuita bado wawili, kimbia mbele, bado moja, kimbia mbele. In the name of Jesus. Piga makofi hapo mbele. Na nyinyi mpige magoti hapo. Ni wakati wa uregesho, ni wakati wa uregesho, ni wakati wa uregesho. Tuende kwa Baba yetu wa mbinguni tumwambie tumefanya dhambi. Tumefanya dhambi. Hakuna mtu ambaye mkamilifu mbele za Bwana.
Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu mbele za Bwana. Sote tunafanya dhambi, tunaenda short of the glory of God. Tunakuwa utukufu wa Mungu unakuwa umepungua. Sasa kile tunafanya ndio Mungu. Kwa nini Mungu anakosa kufanya kile ambaye amesema? Wakati mwanadamu hako tayari kufungua moyo wake, wakati mwanadamu anakaa na kiburi chake kwamba mimi bado, mimi hapana. Wakati unakaa na kiburi chako, Mungu atatafuta njia ya kuingia, umefunga njia zake. Anatafuta njia ya kuingia, lakini umefunga njia zako. Saa hii nataka tuombe katika uregesho katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu wa mbinguni. Asante. Thank you Father. Thank you my Father. Thank you my Father. Asante. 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 Mama, naongea na wewe. Naongea na wewe. Naongea na wewe mama. Hapo hapo ikifanya hivi, ikifanya hivi, ikifanya hivi, sema ni wewe. Naongea kuhusu hapa. Naongea na mama hapa kuanzia hapa kwenda hapo. Mama, naongea na wewe kwa sababu sijui kwa njia moja ama nyingine, lakini kuna miungu migeni ambayo iliingia kwa nyumba yenu. Kwa njia moja ama nyingine, kuna miungu migeni imeingia kwa nyumba zenu mama. Miungu migeni iliingia kwa nyumba yenu mama, na unajua hivyo. Miungu migeni imeingia kwa nyumba yako na unasema umeokoka. Mama njoo. Njoo hapa, njoo hapa mama. Njoo. Usikubali. Mama, usikubali uhusiano wako na Mungu ukatishwe kwa sababu ya mtu amekaribisha vitu na ukajua ameleta vitu kwa nyumba yako, na hatimaye akaingiza hiyo vitu kwa nyumba yako, na wewe ukajua imeingia, na ukawa unajua ziko, na wewe mwenyewe ukawa unajua. Mungu anasema kwamba na kuondokea mimi, naondoa utukufu wangu kwako kwa sababu umejichanganya. Ninaondoa utukufu wangu kwako kwa sababu umejichanganya. Hata kama nani ameleta, lakini umeshika na mkono wako. Lakini nimeambiwa kwamba uhusiano wako na Mungu unakatishwa kuanzia leo kwa sababu ulipoletewa ulishika mkono wako, ulishika tu mkono wako na Mungu akakuondokea. Jesus. Naomba kanisa msimame tuombee hawa watu maombi ya kurudia Bwana Yesu. Muombe mkiwa umeaminisha. Muombe kama mmeaminisha. Muombe kama mmeaminisha. Utukufu wangu siwezi kushiriki na miungu mingine. Utukufu wangu siwezi kushirikiana na miungu mingine. Mungu wa wivu, utukufu wake hawezi kushirikiana na miungu mingine. Kwa nini ukubali? Kwa nini ukubali kushirikiana na miungu mingine na uko bado wa Mungu? Naye Jehova akakuondokea. Naye Jehova akakaa kando. Naye Jehova akakaa kando. Sasa tusaidie kuomba. Tusaidie kuomba hao. Nyinyi mko mbele hapa. Ambaye mko hapa mbele. Najua hapo ni kugumu, lakini mtapiga magoti kwa dakika moja tu. Pigeni magoti kwa dakika moja kama hii ya kunyenyekea. Piga tu magoti kwa njia moja. Kidogo tu mpige magoti, kuangalia kwa madhabahu. Nitamuongoza maombi dakika moja. Nyosha mkono hapa. Tuseme zote pamoja na hawa. Nyinyi mtarudia maneno hii na wale pia watamsaidia. Semeni Bwana Yesu, siku ya leo mimi ni mwenye dhambi, lakini leo nimeamua kuokoka. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Shetani, kuanzia leo achana na maisha yangu. Mimi nimekuacha na vitu vyako. Mimi ni wa Yesu. Ninakiri mbele ya madhabahu hii na mbele ya watu wote na mbele ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ya kwamba kuanzia leo mimi ni wa Yesu na sitarudi nyuma. Katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Nimeacha vitu vyote vya ushirikina, Ninakufuata wewe Yesu, nisamehe dhambi na makosa katika jina la Yesu Kristo. Nimeokoka na kuamini. Amen. Simama miguu yako, simama miguu yako. Simameni tu hivi, msikae chini. Simameni tu hivyo. Simameni, mama, simameni, simameni tu. Shika mwenzako mkono hapo. Shika mwenzako mkono. Shika mwenzako mkono. Sitamuweka sana, lakini kuna kitu nataka kuondoa katika maisha ya watu. Nipatie mafuta dakika moja, niwaguse niondoke. Nataka kuondoa kitu katika maisha ya watu. Maana Mungu hataki miungu mingine. This anointing, this anointing, anointing hiyo ivunje ufalme wote wa mapepo katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ivunjike. Chochote ambaye si cha Mungu ndani yako, enda chini. Chochote ambaye si cha Mungu ndani yako kivunjike katika jina la Yesu Kristo. Isikufuate tena. Hakuna kufuatwa tena uchawi na uganga. Maana nimekuseparate na nimekuseparate, nimekuondoa na ushirikina wao katika jina la Yesu Kristo. Ipigwe hiyo, iondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Na kuondoa katika orodha ya wale ambao wanahesabiwa kwamba wana ushirikina ama wana nguvu za giza ama wanahesabiwa kwamba kuna mahali wamekimbia kwa Mungu, na kuondoa katika orodha hiyo, nimekuweka katika orodha ya Baba yetu wa mbinguni. Anapohesabu watoto wake, akuhesabu wewe mama. Mama, inua mikono yako mbele za Bwana. Mungu anataka kujaza na Roho Mtakatifu. Mungu anataka kujaza na Roho Mtakatifu. Inua mikono mama. Pokea hiyo. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kuanzia leo upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Nimekuseparate na miungu mingine na mambo ambayo ya kurudi nyuma. Bwana Yesu akupiganie. Bwana Yesu akupe neema ya kushinda. Neema ya kushinda. Asikuhesabie makosa ambayo umefanya huko mbeleni. Kuanzia leo akutakase katika jina la Yesu Kristo. Patie hiyo. Ninakuseparate na miungu mingine na ufalme mwingine. Jesus. Nimekuseparate na hiyo. Isifanye kazi kwako kuanzia leo. Enda kufika leo. Bwana Yesu atawale maisha yako na akutakase. Chochote ambaye si cha Mungu king'olewe leo. Chochote ambaye si cha Mungu king'olewe ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, unapohesabu waaminifu watakatifu, uhesabu huyu kuanzia leo amekurudia. Kuanzia leo Bwana Yesu anakurudia huyu mbele ya madhabahu. Adui aliyekuwa ametaka kutafuta mwanya wa kuingia, adui asipate nafasi kwa maisha yako. Ni umeregeshewa nafasi yako. Uregeshewe nafasi yako mama. Uregeshewe nafasi yako mama, uregeshewe nafasi yako mama. Kaa kando kidogo, hapo kidogo, hapo kidogo, sema tu hapo kidogo. Mama, uregeshewe nafasi yako kwa Mungu. Mahali pengine kulikuwa kuna uhusiano mzuri, kuna uhusiano mzuri na Mungu, uregesho kuanzia leo urudi. Unapolala hautaota ndoto za mapepo, bali utaota ndoto za mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Uregesho umerudi kwa maisha yako. Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Thank you Father. Kwa vile ameomba wokovu baba yangu wa mbinguni, si hii vitu vikatike kwa mikono yake na miguu. Si hii vitu vikatike, si hii vitu ambavyo vimemfunga mikono na miguu vikatike. Ikatike na moto. Na toa hiyo, toa vitu vyote ameweka ndani yake wewe. Toa haraka, toa haraka, sina wakati wa kupoteza. Toa vitu ambavyo umeweka ndani yake. Ninang'oa kwa mikono na miguu katika jina la Yesu Kristo. Piga Bwana Yesu makofi. Toa sadaka yako.